ربنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, na karibu tena katika msururu wetu wa vipindi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi kilicho hewani ni kile cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na mafunzo ya Mtume au sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ilivyo ada na kawaida, tutakuwa naye mgeni wetu, shekhe wetu katika studio zetu hizi, akiwa anatueleza ni yapi aliyotuandalia katika siku ya leo. Na sisi tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na saha zetu ni kwamba tuwe waangalifu ni vipi tunavyozilea nafsi zetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta Ramadhani hii si kwa sababu tu ya sisi tuhisi njaa na tuhisi saumu. Ndio malengo yapo ya kuhisi njaa na kuhisi saumu, ili tajiri ahisi ule uchungu wa maskini, aweze kupata raghba zaidi ya kumsaidia maskini. Yote haya ni katika kuiandaa pia njia yake ya kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kuwasaidia maskini, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Hadithul Quds kwamba maskini ni familia yangu, ni ahali zangu, ni ahali yangu, ni watu wangu, na matajiri ni mawakili wangu. Kwa hiyo tajiri anapotumia mali yake kumpatia maskini ni kama amesaidia familia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yake anayojua kwa Mwenyezi Mungu yanakuwa ni ya vipi. Lakini pamoja na kwamba saumu inataka kusawazisha baina ya tajiri na maskini, pia ni shule ya kutufunza kwamba siku ya Kiyama, Mtume anasema kwamba kwa njaa yenu hii na saumu yenu, kumbukeni njaa na kiu ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo tusighafilike ndugu Waislamu, tukawa sisi tumepata tu njaa ya hapa duniani na hatujapata ibra kuhusiana na ile njaa itakayokutupata siku ya akhera, ambayo ni kubwa na ni kali zaidi na itakayokuwa inadumu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya funga zetu hizi atuepushe na ugumu wa siku hiyo ya Kiyama na atuandike katika waja wake wema atakaokuwa ni wenye kuwasahilishia hesabu zao za amali. Usiende mbali, tutarudi baada ya muda usio mrefu na shekhe atakuwa yupo hapa akiwa tayari kabisa kutupa faida ya kile alichokiandaa. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi, shekhe tuko naye katika studio zetu hizi tayari kutueleza. Salamu alaikum shekh, na karibu sana katika studio.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ahsantum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ilahi antiqni alhuda wa alhimni attaqwa. Tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya familia katika Qur'ani na Sunna, tulifikia katika kuzungumzia haki za wanandoa, haki ya mke, haki ya mume kwa mke wake, yani yale majukumu ambayo, afwan, haki ya mke kwa mume wake, yale majukumu ambayo mume anatakiwa kuyatekeleza kwa mke wake, ambayo ni ya lazima.
Mume anafaa kuyatekeleza kwa mkewe.
Tulizungumza haki ya kwanza ni haqun nafaqa, haki ya matumizi, na tulitolea ufafanuzi vizuri sana.
Nafaka.
Lakini haki namba mbili ni haqul muqaraba, haki ya tendo la ndoa. Haki hii ni haki ambayo ni ya wajibu. Mwanamke unapomwoa haina maana kwamba kule kwao kuna kitu alikikosa, bali kuna wakati unaweza kumuoa mwanamke ambaye anatoka katika familia tajiri, kwa lugha nyingine alikuwa anapata kila kitu.
Yeah.
Kwa hivyo si sahihi kumleta mke wako na unamkalisha, anakula, analala na usimpe haki yake ya tendo la ndoa. Kwa hivyo haki namba mbili ni haqul muqaraba, haki ya tendo la ndoa. Katika hii haki nadhani katika jamii zetu kuna mengi ambayo tunayashuhudia. Kuna wakati mtu kwa tofautiana kauli baina yake na mke wake, au wamepishana katika masikilizano kutoka sehemu wamepishana kauli, anamtenga kwa muda kadhaa.
Na mkewe.
Tunaambiwa katika sheria ya Uislamu mwanamke ana haki kila baada ya siku 4, siku moja mwanamume ampe haki yake ya ndoa. Hiyo ni haki yake musallam. Ama imetokea mwanaume hataki, basi Uislamu umempa fursa ya miezi 4. Ghairi ya hapo, hakimu shar'i, kwa kule kwetu tunaita makadhi, hakimu, anatakiwa kumlazimisha mwanaume, ima ampe hiyo haki au ampe talaka. Ni moja kati ya mawili. Yani hata hivyo, yani umepewa miezi 4 ukae ukifanya nini? Ukitafakari. Hujaweza, basi mrudishe binti ya watu kwao, asije kaingia katika mushkil wa haramu, asije kajikuta kwamba amefanya haramu, sababu anakula, anashiba, na yeye pia ni binadamu, hana maradhi, hana shida yoyote. Akwenda kumkalisha muda wote huu hakuna chochote kile, bila akhira anaweza kujikuta ameingia katika nini? Katika haramu. Kwa hivyo bitabiati alhal, ukiona kwamba huwezi na wala humtaki, mpe talaka. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemchagulia mwingine ambaye anaweza akawa anampa haki zake. Kwa hivyo hii haki ni haki ambayo ipo, na hii pia tunasisitiza pia si kwa manyanyaso. Ni haki yake ya kimsingi ambayo Uislamu umempa. Kama vile ambavyo wewe mwenyewe pia Uislamu haki imefanya nini?
Umepewa.
Imepewa. Kwa hivyo ni haki, ni mutabadal kwako na kwake. Haina maana kwamba wewe tu ukitaka ndio lazima yeye akubali. Na yeye akitaka la, wewe ndio umpangie. Hapana. Naye pia na haki hiyo, lazima uhakikishe kwamba haki yake unampatia. Kwa minajili hiyo ndio maana kunakuwa kuna hadithi mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akijaribu kuashiria nukta hii akisema, khiyaru rijali ummati alladhina la yatatawaluna ala ahlihim, wanamume bora katika umma wangu ni wale ambao wasiwafanyia viburi wake zao, wayahnuna alaihim, na wanakuwa wapole kwa wake zao. Kwa bahati mbaya katika jamii zetu wengi wanadhani kwamba kuwa mkali kwa mke wako ndio wanaume, kuwa na misimamo kwa mke wako ndio wanaume. Lakini Mtume anasema kwamba mwanaume bora katika umma wake ni yule ambaye ni mpole kwa nani? Kwa mke wake, kwa familia yake. Huyu ndio mwanaume bora katika umma wake.
Bora katika
Yani kinyume cha hivyo, yani wewe si katika bora wa nani? Wa Mtume Muhammad.
ikiwa wewe ni mkali mkali
Kawa wewe ni mkali, mkorofi, hasira zisizokuwa na mpango, muda umekasirika, hujulikani wakati gani unacheka, hujulikani wakati gani umefurahi, yani wewe upo upo tu.
mpango.
La, Mbele ya mke wako haitakiwi hivyo. Mbele ya mke wako unatakiwa uwe mtu mwingine. Hasira zako huko huko, lakini sio kwa mke wako. Kwa hivyo kwa mujibu wa maneno ya Mtume, wayahnuna alaihim, na ni wapole kwa wake zao, na wala mume kuwa mpole kwa mke wake sio udhalili, bal ukiona kwamba huwezi basi fanya hivyo kwa ajili ya kutaka nini, uwe bora katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nadhani kila Muislamu anapenda awe bora kwa katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ametuwekea njia fupi, njia rahisi ili uweze kuwa bora katika wale bora wa umma Muhammad. Basi hakikisha kwamba kwa mke wako unakuwa mlaini, unakuwa mpole, unakuwa na maneno mazuri. Wala yadhlumunahum, na wala hawadhulumu wake zao. Ambapo nukta ya muhimu ndio hii kwamba haki zake mke wake mpe, usimdhulumu.
Ndio.
Ile haki ya ndoa hakikisha unampa bila kumdhulumu, na wala usimfanyie khiana, na wala usimnyanyase katika haki zake. La yadhulumunahum, hawadhulumu wake zao. Kwa hivyo watu wa namna hii ndio ambao watakuwa ni bora katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama wale ambao wanawageuza wake zao kuwa ni kitu fulani ambacho anaweza akakitumia muda wowote na muda ambao hataki aweze kukitumia, basi hawa katika umma wa Muhammad ni wale ambao Mwenyezi Mungu na mtume wake hawa watakuwa ni katika wale bora ambao Mungu anawahitaji.
Jambo la muhimu sana, nukta muhimu sana, kwa sababu unapoangalia katika maumbile vile ambavyo wanadamu wameumbwa, mwanamume ameumbwa tofauti na mwanamume.
Naam, ahsan.
Katika hali kama hii mwanamke anakuwa ni mtu wa haya.
Sahih.
Mwanamume akijisikia haki zake zimefika, anasema moja kwa moja.
Anasema moja kwa moja, naam.
Pande ule mwingine kidogo kunakuwa kuna ifa, yani kuna ile haya kwamba atasemaje.
Hawezi kusema. Kuna ifa fulani. Naam. Yaani labda atakuonyesha vitendo.
Kwa hiyo mwanamume inabidi awe
Kuna inabidi mwanaume uwe makini kumsoma mke wako, kumjua nani mke wako. Unapohisi kwamba anahitaji, mpe haki yake. Mpe haki yake, kwa sababu ni mtu ambaye ameumbwa na haya, ni mtu ambaye si kama sisi. Ingawaje katika ruwaya kwamba mwanamke anahitaji zaidi kuliko nani?
Ndio.
Kuliko mwanaume. Isipokuwa Mwenyezi Mungu kampa haya, kampa aibu, hawezi kusema.
Ndio. Ndio. Ndio maana sisi tunaenda kuwatafuta, sio wao wanakuja kuanza
Ahsantum. Unakuja kutafuta. Ahsantum. Na ndio maana riwaya zinasema kwamba kama isingekuwa haya mwanamke angekuwa ni hatari sana katika jamii. Isipokuwa kama Mwenyezi Mungu kampa haya, ndio maana kuna hii hifadhi na hii stara. Kwa hiyo tunaelekea katika zama hizi, katika ulimwengu huu, kwa bahati mbaya shetani amebadilisha, imekuwa sasa wanawake wamekuwa hawana haya tena, imekuwa wanamume ndio wana aibu.
Kwa bahati mbaya shetani amebadilisha, imekuwa sasa ni kinyume, yani sasa wanawake hawana haya tena.
Yaani imekuwa inafikia hatua mwanamume huwezi kumwangalia mwanamke, lakini mwanamke anakuangalia kuanzia juu mpaka chini.
Na kuangalia vizuri sana, ndio, juu mpaka chini.
Yaani inakuwa mtihani. Ambapo ile haya ambayo itakiwa yeye ndio awe nayo, imekuwa wewe mwanamume ndio unayo.
Ndio, sahihi.
Ala kulli hal,
Hii tunazungumza ndoa salimu, ndoa ya watu ambao imezingatia yale yote tumezungumza.
ndoa salimu, ndoa asili, imezingatia yale ambayo tumezungumza kwamba ndoa hiyo lazima mwanamke anakuwa ana aibu, anakuwa na haya, hata kwa mume wake anakuwa na aibu.
Ndio. Ndio.
Na mwanamume anatakiwa ajue kwamba sio mwanaume kuonekana kwamba kwa bahati mbaya ima kwa sababu ya mazingira tunayoyaishi au ulimwengu kubadilika, kama tulivyoashiria, ulimwengu umefikia sehemu kwamba mcha Mungu anaonekana ni mshamba. Kwa sababu kama hiyo imefikia hatua sasa mume anapomuona mke wake yupo katika mazingira kama anaona nimeoa mshamba kweli kweli, yani hata hajui maisha, au kwa lugha za kileo wanasema hajui mapenzi.
Najui maisha ni nini.
Yani mwanamke aslan, mwanamke hata hawezi kunini bwana.
Ndio.
La, hii ndiyo asili ya mwanamke.
Ndio.
Yaani ukimwona mwanamke wako yuko hivyo, sema alhamdulillah, nimepata mwanamke ambaye Uislamu ndivyo ambavyo ulivyotaka mwanamke awe.
Alhamdulillah.
Haina maana kwamba mwanamke akikwambia kwamba ni shida katika Uislamu, madamu ni mke wako. Lakini asili ya mwanamke kikawaida, mwanamke anakuwa ni vigumu kufanya nini? Labda atakuonesha vitendo, atakudhihirishia tu kwamba yeye anafanya nini, anahitaji. Na hivi ndivyo mwanamke anatakiwa awe, na wala si aibu.
Ndio.
Mwanaume anatakiwa ujue kwamba huyu ni mwanamke ambaye kweli alikuwa amejihifadhi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yule mwanamke ambaye alikuwa ameshazoea kurukaruka mitaani, ashazoea kurukaruka mitaani, atakuficha nini? Hawezi kuwa na ile haya tena kwamba tayari ushakuwa mke wake dige, ushakuwa mume wake, hakuna nini tena haja ya kufichana. Kwa hivyo zile akhlaq, zile yale maadili katika ndoa lazima yazingatiwe. Unapomwona mke wako ni mu'mina amejihifadhi, basi usimuone kwamba ni mshamba, bali ndivyo Uislamu ambavyo unamtaka mwanamke awe.
Ndio. Umetaka awe.
Lakini haina maana pia kwa mwanamke naye pia asioneshi baadhi ya ujanja wake kwenye maisha yake ya ndoa.
Ndio. Ndio.
La, inahitajika, na akifanya vile si vibaya, pia ni mustahabu kwake pia kumuonesha mume wake kwamba anamhitaji.
Na ni nukta ambayo tulikuwa tumesema kwamba hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwamba nyinyi ni mavazi mnastiriana.
Wa antum libasun lahum. Ahsantum.
Kwa hiyo yanapozingatiwa yale ambayo shekhe ulikuwa umeyabainisha, mwanamke hana uoga wa kuja kuwa muwazi kwa mumewe, kwanza kumwambia kwamba ishara hizi na kuwa muwazi, kwanza kumwambia mahitaji yake ni katika, kwa sababu ni aibu ambazo zinabakia hapa hapa, hatakwenda kuanza kuambia watu.
Mnastiriana wote wawili. Ahsantum. Mahitaji yake na haina shida. Naam, na hii ni nukta ambayo kwa wanaume yani ni pia na katika mambo ambayo yanasikitisha pia kwamba yani kuna hali ya baadhi ya vijana sasa niseme kwamba ni uchache wa khibra, tajruba ya maisha ya ndoa.
Ila ni ndio. Ya ndoa,
Yaani mtu anaona kwamba kuwahadithia wenzake maisha yake na mke wake, anaona kwamba ndio ataonekana anaishi vizuri na mke wake, wanapendana na nini, lakini kumbe sio hivyo.
maisha yake ya siri ndani ya ndoa ni yeah.
Moja katika nukta ambazo zinatakiwa kuzingatiwa katika maisha ya ndoa ni usiri baina ya wanandoa. Yale mambo yenu ambayo mnaishi maisha yenu wewe na mume wako na mke wako hayatakiwi.
Na ndio maana anafanyika ndani ya haiz
Ahsantum. Na ndio maana Qur'ani ikasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
lahun.
Wao ni nguo yenu na nyinyi ni nguo yao. Nguo mara nyingi inamstiri mtu. Moja katika sifa ya nguo ni kumstiri mtu na kumhifadhi mtu. Hii ni moja katika sifa ya nguo. Kwa hivyo kama mke amesifika katika Qur'ani kwamba ni kama nguo, yani yeye ni vazi lako. Yani kwa maana kwamba mke anapaswa kustiri zile aibu zako wewe kama mume.
Ndio, ndio, ndio.
Na wewe mume pia unapaswa kustiri zile aibu na yale mambo yenu kama familia katika nini? Katika maisha yenu ya ndoa. Kwa hivyo si sahihi unatoka unakwenda kueleza. Watu wengine wanafikia hatua mpaka wanazungumza mambo ambayo hayapaswi kuzungumza na marafiki zao.
Ndio, ndio.
Sasa wewe mtu unashindwa kujua kwamba wewe unamwambia hivyo rafiki yako.
Hatari kubwa.
Wakati mwingine ni kijana hajaoa, unamueleza mambo maisha yako wewe na mke wako, unataraji nini?
Ndio.
Unataka nini? Ili afanye nini?
Au binti nao unakwenda kuelezea rafiki zako kuhusiana na mumeo na unamsifu kabisa kabisa.
Asante, unakwenda kuelezea marafiki zako kuhusiana na mume, unamsifu mume wako yuko hivi, mume wangu ni handsome, yuko vile, yuko vile. Yule naye pia ni binadamu.
Ni binadamu.
Kesho akimtamani utamlaumu nani?
Ndio, ndio, ndio.
Wewe ndio umekwenda kutoa siri za ndani. Kwa hivyo ndio maana ikawa ile hali ya kustiriana, ya kuhifadhiana na kuhakikisha kwamba yale mambo yenu kama wanandoa yanabaki baina yenu na yanabaki ndani ya ndoa, isipokuwa kwamba imetokea shida bidharura.
Ndani ya ndoa.
Ndio maana Qur'ani ikasema kwamba fab'athu hakaman min ahliha wa hakamun min ahli.
Utatuzi
Hata Qur'ani angalia ilivyokuwa dakiki ile kuhifadhi siri za wanandoa. Imetokea dharura, basi wanatakiwa kuambiwa ni ndugu wa wanandoa, mmoja katika familia ya mke na mmoja katika familia ya mume, ndio wanatakiwa wafikishiwe matatizo, na wala sio kila mtu anatakiwa kufikishiwa nini, min ahliha na min ahli.
Min ahliha,
Kwa hivyo ile ni kuhakikisha kwamba zile aibu na yale matatizo yanabaki ndani ya nini, kwa sababu kikawaida ndugu hawezi kwenda kutoa siri za nani, za ndani ya nini, ya familia.
ndani ya ndoa. Ndio.
Kwa sababu yani, kwa mfano itokee kwamba mume, familia ya mke wamejua kwamba mwanamke ameshtakiwa na tatizo hili, hawawezi kusema kwa sababu ni aibu kwa familia, itabaki kuwa. Na ndio maana Uislamu ukawa ni dakiki katika nini, katika kuhakikisha kwamba yale mambo yanapelekwa wapi ili siri iweze kufanya nini, kubakia. Sasa wewe unainuka moja kwa moja unakwenda kumwambia eti shosti yako, kwa sababu ni rafiki yako kama wanavyoita shosti sijui nani, basi unamueleza kila kitu ambacho kinachofanyika ndani ya nyumba yake, shoga na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Naam. Shoga. Kwambia nini?
Basi nadhani haya ni mambo ambayo hayatakiwi, yanatakiwa kubaki baina yenu nyinyi kama wanandoa.
Kwa sababu mtu anapokuwa amevaa nguo yake inamficha aibu zake. Hakuna ambaye anavaa nguo kuficha aibu yake kisha akaanza kueleza watu kwamba bwana, mimi kitovu changu ni kikubwa bwana, mnaniona navaa kanzu hivi lakini na kitovu cha ajabu.
Inaficha kila kitu. Kwanza. Ahsantum. Lakini na shida fulani au niko vile au hakuna anayesema hivyo.
Hakuna nayo.
Wa ila ndio maana Mwenyezi Mungu kaweka libas. Kaweka libas kwa ajili ya kuweza watu kujistiri na kustiri yale mambo ambayo Mwenyezi watu hawatakiwi kuyajua. Kwa hivyo na nyinyi wanandoa mnatakiwa yale mambo yenu yabaki kuwa baina yenu na hakuna ambaye anayefanya nini, anafahamu.
Naam. Sahihi.
Naam.
Asante sana. Na mpendwa mtazamaji, tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunajadili haki za wanandoa ambazo pia ni majukumu ya wanandoa, haki ya mke kwa mumewe ambayo ni majukumu ya mume kwa mkewe, na haki ya mume kwa mkewe ambayo ni majukumu ya mke kwa mumewe. Mgeni wetu ni Sheikh Rehani kama ilivyo kawaida, na moja kwa moja nimpishe, nimpe kipaza sauti endelee kutuelezea. Shekhe, nikurudishe nyuma kidogo, pamoja na kwamba tumefika katika haki ya pili ambayo ni haki ya tendo la ndoa.
Naam.
Lakini tulikuwa tumezungumza kwa haki ya kwanza, haku nafaka, kwamba na wujubu nafaka kwa mwanamume, kwamba ni lazima mwanamume awe atamsimamia mwanamke. Na kama mwanamke ni tajiri, pesa ni zake, ni zake, akiamua yeye kama Bi Khadija alivyofanya kumpatia mtume mali zake, ni yeye ameamua kusamea haki zake.
Na asante. Naam.
Lakini tunapata hali fulani katika jamii zetu hasa za Kiafrika, hasa Afrika Mashariki, nikizungumza hasa bia na mazingira ambayo nimekulia, nimekuwa nikiona kwamba mzee anaoa wake zaidi ya mmoja, anakuwa na wake wanne, anakuwa na wake watano, wengine wanafika mpaka wake wanane. Alafu kila mke ima wako shambani, hawa ndio wanaokwenda shambani sasa na watoto wao. Mzee kazi yake ni kwenda kama msimamizi wa kazi, anaangalia kazi imekwenda vipi, yeye ndiye anawapangia kazi, anarudi nyumbani kivulini pale, anakuja anakaa na sigara zake na nini, wale wanafanya kazi.
Wengine kama wafanyakazi.
Wujubu nafaka hapa ni ya mwanamume. Huyu mwanamume wa Kiafrika amewatuma watu wake shambani waende wakamtafutia chakula, kazi yake ni kula. Uislamu hapa umekaaje?
Ni kama tulivyoashiria mwanzo kwamba kama anavyosema kuna fatwa ya Said Sistani kidogo. Said Sistani ni maarufu kidogo katika masala ya familia, ni mutashaddidi kidogo.
Ndio, ndio. Ndio.
Yeye ni maarufu kwa Said.
Ndio.
Yeye ana fatwa anasema kwamba aslan katika swala la nafaka sio tu kumletea chakula ambacho hakijapika, bali anasema kwamba lazima umpe chakula ambacho ni jahiz. Yeye anachukua tu anaweka mdomoni. Yeye ni kwa upande wa Said Sistani.
Naam.
Yani umpikie.
Umpikie, yani wewe
Yani yeye wadhifa wake tu, yani hata hicho chakula unasema nafaka, yani yeye anakula tu.
yani sawa kama amekuja kwenye mgahawa, kwenye hoteli,
Santu unamletea chakula anakula.
wujubu nafaka kwa Said Sistani iko hivyo.
Ujubu nafaka. Kwa Said Sistani iko hivyo. Anapozungumza ujubu nafaka yeye ni zaidi ya wengine. Ala kula hali. Lakini tukizungumza kwamba ile maarufu hiyo ya kumpeleka shamba mwanamke haimo. Mwanamke aslan mwanamke unampeleka shamba kama atakuwa ameridhia, ameamua mshirikiane, sio minbabi kwamba yeye awe mfanyakazi wewe umekaa. Mshirikiane.
Na asipoenda shambani kuna adhabu.
Sio sahihi. Katika Uislamu sio sahihi mwanamke. Mwanamke haujamuoa aje kuwa mfanyakazi wako. Kuna haki zako ambazo utazipata kwa mke wako, lakini sio yeye akuletee chakula, hapana. Yeye akuandalie chakula, hapana. Yeye aende akalime. Si katika nini? Si katika wadhifa wa mwanamke. Huu ni wadhifa wako wewe kama mwanamume. Natakiwa wewe kama utakwenda kuwatafuta wapi wafanyakazi, hiyo yeye haimuhusu, inakuhusu wewe. Walime, chakula kiandaliwe, wamletee, inakuhusu wewe. Sasa hata hao mafukaha ambao hawajafikia fatwa ya Sistani bado pia hawajasema kwamba kupika ni haki yako, kiasi kwamba mke wako asipopika unatakiwa umpige au unatakiwa umlaumu.
Ndio.
Bado si haki, bali ni mustahab kwa mwanamke kufanya hivyo, ni sunna na wala si lazima. Yaani tunapozungumza tunaona kama tutakavyokuja kuona zile haki ambazo mwanamume anatakiwa kuzipata kwa mke wake. Hakuna haki ya nini ya ambayo ni ya wajibu, hakuna haki ya kupika au kufanya kazi za nyumbani.
Ya kupika wala kufanya kazi za nyumbani.
Hii haki si ya lazima kwa mwanamume.
Ni makosa ambayo mwanamke anaweza karudishwa kwao kwa sababu ya kutopika, kutofua nguo za nani
Hii ni kwa bahati mbaya ni tamaduni ambazo zimekuwa ni maarufu kwetu, lakini si tamaduni ambazo ziko zina mashiko katika Uislamu.
katika Uislamu.
Naam, kwa wale wafuasi wa al-Imamu Shafi'i, naam, kwake ni kazi ya nani? Ya mwanamke, kwa al-Imamu Shafi'i.
Ya mke.
Lakini hata kama tutachukulia fatwa ya Imamu Shafi'i, lakini pia Imamu Shafi'i pia hasemi kwamba mwanamke aende akalime. Imamu Shafi'i naye anasema kwamba mwanamke afanye zile kazi za nyumbani, anatakiwa afanye nini?
Ndio.
Azifanye mwanamke. Lakini sio kutoka nini? Kutoka na kwenda mashambani na kwenda kulima. Kwa hivyo
Yaani tunachosema ni kwamba mwanamke anapokuja nyumbani si kijakazi.
si mfanya ahsantum.
Maanake nakumbuka katika kipindi fulani cha kampeni siasa Kenya, kuna mmoja katika wanasiasa alikuja kuomba kura. Sasa kile cheo alichokuwa kikitaka, cheo cha ubunge, alikifananisha na binti, kwamba nyinyi ni baba zake binti, ninaomba mnikopeshe huyu msichana, yani apewe kura kwa ajili ya kile cheo, niende nikamweke shambani nilime naye, Kile nitakachokipata niwarudishie.
Afanye kazi.
Yani sasa nikienda nikipata kazi, kile ambacho nitapata kule nije niwarudishie kama maendeleo.
Niwarudishie.
Yani unaona mwanamke nafasi yake imewekwa ni nafasi gani katika jamii?
Yaani kama kwamba imekuwa sasa ni tamaduni ambayo imeenea sasa kwamba mwanamke ni
Ndio, yani ikiwa paka mtu anakuja na anajaribu kutoa mfano wa kitu kama ni kwamba mwanamke nafasi yake katika ndoa ni ipi katika jamii kama hizi, na mtazamo wa Kiislamu ni
kutoa mfano huo. Mimi nadhani kwamba ni bahati mbaya ni ile kwamba bado hatuja, na ndio maana kwa sababu kama hiyo maadui wa Uislamu wanajaribu kupata baadhi ya njia ya kuingia ili kuupiga Uislamu, ikiwa ni sehemu ya kupitia upande wa mwanamke. Uislamu umemdhalilisha mwanamke, lakini si kweli kwamba Uislamu umemdhalilisha mwanamke.
Ndio.
Hakuna dini duniani ambayo imempa haki na kumtetea mwanamke kama dini ya Uislamu.
Imemtetea haki mwanamke kama dini ya Uislamu.
Isipokuwa kwa bahati mbaya sisi Uislamu hatujauelewa, hatujaufahamu Uislamu. Uislamu hatujausoma au hatutaki kuusoma na wala hatutaki kuujua Uislamu.
Na tunapousoma tunataka tuufuate na hisia zetu, tunataka tuuendeshe vitu tunavyotaka sisi.
Ahsantum. Yaani tunapousoma tupo tayari kuacha tamaduni zetu na kufuata Uislamu.
Yani tunasoma Uislamu tukiwa na tamaduni katika kichwa.
Yaani kwa mfano mimi mwenyewe mimi hapo na uhakika nikienda maeneo yetu nikaongea haya nitabaki na waumini watatu au wanne.
Sahihi.
Kwa sababu hatupo tayari kufuata yale ya nini, yale mafunzo asante.
Sahihi. Sahihi. Unawafurisha kichwa wanawake ndio
Yaani kwamba unawapa kichwa na unawapa kiburi wanawake waje kutudharau sisi nini wanamume.
Ndio, ndio.
La hasha, tunazungumza kila mtu na haki zake.
Lakini anakosa kuelewa kwamba al-insan abid al-ihsan, kwamba lau mwanamke atafanyiwa hizi zote atajitolea kwa nguvu zake zote kutaka kumridhisha mumewe.
Ahsantum. Yaani kwa
Hakuna mwanaume katika hali ya kawaida anayelazimishwa kupika.
mfano, na hapa tuingie katika nukta namba 2. Yaani kwa mfano mwanamume anaishi na mke wake.
Naam.
Sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio, ndio, sahihi.
Mwanaume yupo nyumbani, mwanamke amefunga. Anapanda, analeta hichi, analeta kile. Ile yote anahakikisha kwamba ukupatie nini iftari. Wewe upo tu unamwangalia. Hata kusema msogezee maji, kusema kwamba labda
Umekunja nne, unasema umeandika nne, unasoma gazeti ama uko kwenye mbele ya TV?
umsaidie, asante. Unasoma gazeti, imebaki dakika ngapi hapo adhana, unaangalia. Mbona hamjatenga chakula? Wewe umekaa tu, huna kazi yoyote.
Ndio, ndio.
Pengine mwanamke ananyonyesha wakati ananyonyesha, mtoto analia, umshiki, hata nikojolea apeleka kule bwana.
Ndio. Kazi zote ni zake zile. Kuna mtoto analia, hata kumshika umshiki. Subhanallah. Aliokotwa mtoto manake si wako.
Yani huyu ni mke, ni mfanyakazi, hata mfanyakazi hutakiwi kuamiliana naye hivi.
Mfanyakazi, hata mfanyakazi pia ana haki zake. Ana haki zake.
Ana haki zake. Sasa mimi nadhani kwamba bado hatujawa tayari kubadilika. Na ndio maana tunaendelea kuonesha kwamba Uislamu ni dini ambayo inamdhulumu mwanamke. Lakini Uislamu haujamdhulumu mwanamke. Sisi ndio tumewadhulumu wanawake. Sisi tumewadhulumu wanawake na hatujataka kwenda vile ambavyo Uislamu ulivyotaka. Tutakuja kusoma maisha ya Imamu Ali, aliishi vipi na Fatima Zahra salamullahi alayha.
Ndio. Naam, naam, naam.
Tukirudi haki namba 3 ni haki husnul muashara.
Aha.
Anasema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema, kwa maadili mazuri, kwa tabia nzuri, na wala sio kwa ujeuri, kwa kuwatusi na kuwadhalilisha, bali lazima muishi na wake zenu kwa wema.
Bil ma'ruf.
Yaani ikiwa mfano katika kuishi na mke kwa wema, ifikie hatua mfano siku moja unatoka, mletee zawadi mke wako. Hata kizawadi unampa nani?
Ndio.
Mke wako.
Ndio.
Ahisi kwamba leo kuna nini? Kuna mabadiliko. Unaishi na mke wako kwa kutabasamu, daima mnacheka. Mwanamke anafikia hatua hapendi utoke katika nyumba, anapenda daima wanakuona.
Ndio. Ubakie, ndio.
Lakini kama utaishi naye kwa kisirani, vurugu, fujo, inafikia hatua mke kama hivi tupo kwenye corona, natamani corona iishe uende kazini basi.
Ishe uende zako kazini, ndio.
Alau hadi akalu unakuja unamkuta hata amelala, ili aweze kuepukana na nini?
Ndio.
Na shari zako. Hapana, yani inatakiwa mwanamume uhakikishe kwamba unaishi na mke wako, unaweka mazingira ya almawadda. Kwa sababu tulivyozungumza, asasi ya maisha ya ndoa na msingi wa maisha ya ndoa ni nini? Ni mapenzi. Mapenzi haya yana mambo ambayo yanayoweza kuyakuza na kuyapunguza. Mapenzi haya yanatakiwa yakue kwa kuonesha baadhi ya harakati, baadhi ya tabia, baadhi ya maadili katika nini? Katika maisha ya ndoa. Ifikie hatua mwanamke hata anasikia uvivu kutoka nje kwenda kutembea tembea, kwa sababu anajua nina mume ambaye muda wote nikimwangalia na tabasamu, sitaki hata aondoke, na furaha muda wote kwa kumuona nani?
Na mume. Ndio, ndio, ndio.
Mume wangu. Kwa hivyo, na haya yote hayawezi kupatikana ni mpaka ahisi kwamba na aone kwako nini? Maadili mazuri. Yaani kuna wakati unaweza kumuoa binti ya watu akatoka katika familia ana maadili mazuri, lakini anakuja kwako anabadilika tabia.
Ndio.
Sasa kumbe amebadilika tabia kulingana na jinsi wewe ulivyokuwa ukiamiliana naye. Binti akiteleza kidogo matusi, anatukanwa.
Matusi.
Binti umelelewa wapi? Binti wa wapi? Najuta kukuoa.
Atanyamaza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ataona sasa huyu ananizoea.
Ya pili, siku ya hey.
Hajazoea kutukana, na yeye ataanza kufanya nini?
Ataanza kukurudisha.
Kutukana. Ndio pale utarudi utapeleka kesi kwa wazazi, wazazi wanakushangaa.
Utashangaa huyu huyu, afadhali ungesema huyu, lakini huyu hapana.
Sisi huyu hatujawahi kusikia hata akitukana hata siku moja. Lakini huyu hajawahi kutukana. Lakini kumbe kajifunza kwako tabia ya matusi. Kwa sababu ataona kila siku nadhalilishwa, sasa mpaka lini sasa? Nafikia hatua baadhi ya maeneo, baadhi ya mambo yalikuwa katika migogoro. Mtu ananukuu, binti ananukuu, anasema kwamba yani mume akilala nataka mimi niende nikamfunike shuka. Yani mume huyo, kazi ya mwanamke kumfunika shuka, na inakuwa ni kesi kwa kuto kumfunika shuka.
Yaani imekuwa ni kazi ya mwanamke kumfunika shuka.
Watu wamefikia hapa. Yani mume anafikia tu anamwambia kwa nini umechelewa kuja kunifunika shuka?
Shuka.
Mwanamke yuko hapa anamalizia kazi, anasafisha nyumba ili aje kulala, nyumba ipo katika mazingira mazuri, bado unamlaumu kwa nini hujaja kufanya nini? Kwa hiyo watu wamefikia hapa, mazingira yamefikia hapa. Huu sio Uislamu.
Subhanallah.
Wewe lini umemfunika shuka? Sasa mtu anamuuliza swali, nani kakwambia kwamba hiyo ni haki yako kwa nani?
Ni haki yako kufunikwa shuka.
Kwa kufunika shuka.
Anakushangaa sana.
Mtu anakushangaa. Sema hiyo nayo pia inahitaji kusoma. Yaani aishachukulia kwamba hiyo ni kitu ambacho ni musallam. Hiyo tena inahitaji kusoma. La, waashiruhunna bil ma'ruf.
Maarufu.
Inabidi muishi na wake zenu kwa wema. Mwanamke ametoka katika familia yao, anakuja katika ile familia ahisi kwamba alhamdulillah nimepata mume ambaye ni bora, mume ambaye kwa kweli itakuwa ni tulizo kwangu, itakuwa ni sakanun li wa qurratu aini, itakuwa ni tulizo la jicho langu, kiasi kwamba nikimuona mashaallah napata bashasha na furahi, sitaki atoke.
Mume ambaye ndio.
Lakini mwanamume kama huyu inakuwa ni ile subra ya mwanamke anaishi na mtu kama huyu. Kuna wazee walikuwepo katika hicho kikao wenye hekima, anasema baada ya kikao kuisha, anasema hata kama mimi sijasoma dini, lakini huyu binti na uhakika akifa ataingia peponi, kama ameweza kuishi na mtu kama huyu mpaka leo hii, na uhakika akifa ataingia peponi.
Ndio. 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 Asante. Na wewe mpaka leo hii subra.
Sababu ni hali ambayo wazee wameishi miaka, lakini ni hali ambayo si ya kawaida. Mtu anasubiria mpaka binti aje akufunike shuka. Kwa hivyo tujitahidi tuishi na wake zetu. Haki nyingine ambayo ni namba 3 ni husnu almuashara, kwamba wanamume wahakikishe kwamba wanaishi na wake zao vizuri, kwa maadili mazuri, kwa tabia nzuri na kwa miongozo mizuri ambayo tutakuja kuongezea zaidi pale ambapo katika kipindi inshallah kijacho, nadhani muda umetupa mkono.
Almuashara. Ndio, muda umetupa mkono inshallah.
Inshallah katika kipindi kijacho tutakuja kutoa ufafanuzi zaidi katika hili.
Naam, naam. Asante sana Sheikh. Naam, mpendwa mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada, mambo ni kama yanavyoenda. Naona bathi kila siku inazidi kuwa tamu, na tunakuomba uendelee kututazama, kututegea na kutufuatilia. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Tumwombee dua nyingi zisizokuwa na mipaka inshallah subhanahu wa ta'ala muongezee katika umri na elimu na afya na mali inshallah, na hikma ili tuweze kufaidika naye zaidi.
Ilahi amin. Ilahi amin. Amin. Amin.
Kufikia hapa, kama nilivyosema, hatuna budi kukuaga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت